Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba huu ni mwanzo tu. Taarifa hii ni ya miaka 2 iliyopita wakati tuliporipoti kwa mara ya kwanza Oktoba 7, 2023 kuhusiana na uvamizi wa Hamas ndani ya Israeli. Zaidi ya Waisraeli 700 waliuawa katika siku hiyo pekee na wengine wengi kutekwa nyara. Lakini kwa muda wa miaka 2 iliyofuatia, maelfu ya raia wa Palestina wameuawa na inaonekana bado suluhu la mzozo huu haujapatikana. Rais wa Marekani Donald Trump anazidisha juhudi za kutaka pande hizi mbili ziketi katika meza ya mazungumzo na hatimaye kuhitimisha vita. Lakini miaka 2 baadaye, ni masomo yapi muhimu ambayo tumejifunza kutoka kwenye vita hivi na juhudi hizi za kimataifa za kujaribu kumaliza vita? Je, zitazaa matunda? Hayo na mengine mengi na mimi Roncliffe Odit inapotimu saa 3 kamili usiku katika Dira ya Dunia TV. Unaweza kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa YouTube BBC Swahili.